Hii maneno ya Lugulu Girls, wanafunzi wa Lugulu Girls High School, it's for the first time in the history of that school ndio matokeo ya wanafunzi imekuwa withheld. Mimi nimeongea na waziri ambaye anahusika na elimu na amenihakikishia kwamba ile matokeo haijakuwa rejected, imekuwa withheld. There is a difference between withholding the results and rejecting the results. The results were not nullified. They were withheld. Vile walifanya mtihani ni kama hao watoto walipita sana, mpaka wale wenye walikuwa wanasahihisha wakasema wafanyie verification. So the results are undergoing a verification. Wale ambao huwa mnaangalia mpira, kama referee hajaona kama bao imeingia vizuri, ama kama pengine mtu ameshika mkono penalty pale kwa box, lakini referee hajaona vizuri, anaenda kuangalia kwa kitu inaitwa VAR. So ile matokeo ya Lugulu Girls, wanafunzi walipita sana mpaka wale walimu walisahihisha wakashikwa na wasiwasi, wanaenda kuangalia kwa kompyuta in a process that is akin to VAR in football. But I want to assure the people of Bungoma and the people of Kenya that the results of Lugulu Girls can only delay for a few days, a few weeks, but eventually you'll have their results. We can only postpone our celebrations, but not forever. But in the near future, we will be back on the streets to celebrate the sterling performance of Lugulu Girls. Na muendelee kuweka wanafunzi hao kwa maombi. Hii maneno ya Lugulu Girls, wanafunzi wa Lugulu Girls High School, it's for the first time in the history of that school ndio matokeo ya wanafunzi imekuwa withheld. Mimi nimeongea na waziri ambaye anahusika na elimu na amenihakikishia kwamba ile matokeo haijakuwa rejected, imekuwa withheld. There is a difference between withholding the results and rejecting the results. The results were not nullified. They were withheld. Vile walifanya mtihani ni kama hao watoto walipita sana, mpaka wale wenye walikuwa wanasahihisha wakasema wafanyie verification. So the results are undergoing a verification. Wale ambao huwa mnaangalia mpira, kama referee hajaona kama bao imeingia vizuri, ama kama pengine mtu ameshika mkono penalty pale kwa box, lakini referee hajaona vizuri, anaenda kuangalia kwa kitu inaitwa VAR. So ile matokeo ya Lugulu Girls, wanafunzi walipita sana mpaka wale walimu walisahihisha wakashikwa na wasiwasi, wanaenda kuangalia kwa kompyuta.